Boniface William Mwakabanje, mkweli wa mji wa Tunduma, mwenyekiti wa jimbo hili la Tunduma. Ndugu zangu wana wa Tunduma, nianze kwa kuwashukuru sana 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 kipekee kwa namna ambavyo mmeendelea kuungana nasi kutusaidia na kukipigania Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mji wa Tunduma. Tumepita kwenye madhira mengi makubwa katika chama hiki, lakini Wanyatunduma mlionyesha moyo wa kipekee sana, upendo ulitawala. Hata yale tuliyoyapitia yalipokuwa magumu, angalau yalikuwa na uwepesi kwa sababu ya moyo mliouonyesha. Lakini ukweli ni kwamba muda unitoshi sana, na mimi hapa ni mwenyeji. Tumemleta Sugu aje azungumze na Wanatunduma kuhamasisha kazi tulionayo ya maandamano tarehe 20 ya mwezi wa pili hapo Mbeya, kanda yetu ya Nyasa yenye mikoa mitano, maandamano tutayafanyia Mbeya. Na hii ndio kazi iliyokuleta Mheshimiwa Sugu kwa ajili ya kuja kutuhamasisha na kutuambia wananchi wa Tunduma tuungane kwenye maandamano. Na kiukweli maandamano haya sio ya wanachadema, maandamano haya ni wa Watanzania wote wenye akili timamu. Kwa kuwa swala la maandamano utalielezea Mheshimiwa Sugu, na ninaamini utalielezea vizuri, na niwashukuru viongozi wangu wa kitaifa wakiongozwa na Mbowe na kamati yake mpaka hapa tulipo, kwa namna ambavyo wametusaidia sana kutuamsha katika usingizi mzito tulionao katika taifa hili. Sasa hebu niwe na maneno machache ya kusema na Wanatunduma. Swala la maandamano atalizungumzia Mheshimiwa Sugu. Nachotaka kusema ni kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi katika taifa letu la Tanzania. Na kama ni mwaka wa uchaguzi, watu pekee ambao wanatakiwa kulibeba jambo hili kwa uzito wa kipekee katika nchi ya Tanzania na vyama vya siasa vilivyopo Tanzania ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa sababu kupitia uchaguzi wa mwaka huu Chadema tunataka kurudisha heshima tuliyopoteza kwa muda mrefu. Tunataka tuchukue heshima yetu ambayo tulinyang'anywa. Na ndugu zangu wanachadema na wanatunduma mlioko hapa leo, hotuba yangu haitakaa kukufurahisha na kunichekelea wakati naongea. Naomba ninayoyaongea uyaweke kichwani na yakupe ufahamu nini tunatakiwa tufanye. Nchi hii tumechezewa vya kutosha. Tunatakiwa tufike mahala tuseme basi sasa yatosha. Tunatakiwa tuamue mambo ya msingi kwenye wakati sahihi ili nchi hii watu wajue tunaishi watu wenye akili timamu. Jambo hili la uchaguzi sio jambo la kulifanyia mzaa wala hata kumchekelea mtu yoyote anayetaka kuleta mzaa kwenye mambo ya msingi. Na hasa nataka niwaombe watendaji wetu na jeshi la polisi. Chaguzi zilizopita ambazo Watanzania wengi wanazilalamikia, wanaobeba lawama kubwa na tuhuma za kuharibu uchaguzi wetu ni jeshi la polisi na watendaji. Na najua viongozi na vyombo vya ulinzi na usalama muko hapa kwenye mkutano huu. Naomba muyachukue haya na muyabebe kwa uzito wa kipekee. Mwaka huu hatutaki kufanya mzaa kwenye mambo ya msingi. Uchaguzi ni maisha yetu. Hatutaki kutufanyia mzaa kama muda mliotufanyia uliopita. Mwaka huu tunataka kieleweke. Jeshi la polisi na watendaji na Watanzania wenzangu na vyama vingine vya siasa, Chama cha Mapinduzi na serikali yetu ya Tanzania, nataka niseme Chadema tutakuwa wa kwanza kuiheshimu serikali yetu kama itatutawala kwa haki, na hatutakuwa tayari kuvunja amani ya nchi hii kama viongozi wetu wameamua kusimamia haki ya taifa hili. Tunaenda kwenye uchaguzi. Chadema tutakubaliana, atakayeshinda kwenye sanduku la kura, kama ni mwana CCM ameshinda kihalali, Tutampa heshima yake na tutamtambua kama kiongozi wetu wa serikali ya mtaa. Tutakuwa wa kwanza kumheshimu yoyote aliyeshinda kwa haki za kura, awe mwana CCM, awe wa NCCR, awe wa chama chochote cha siasa. Akishinda kwenye sanduku la kura, sisi Chadema tutakuwa wa kwanza kumheshimu. Lakini nawaomba serikali ya Tanzania mnisikie, Chadema tuheshimiwe, tupewe heshima yetu. Tukishinda kwenye sanduku la kura kihalali, wananchi wakitupa, mtupe heshima yetu. Maonezi mliotuonea ya miaka iliyopita hatutakubali, kwa kuwa Mungu ametufikisha, ana kusudi na Chadema ili tuweze kuongoza taifa hili. Mlikotupitisha nyie mnajua mapito tuliyopitia serikali ya Chama cha Mapinduzi, mnajua. Hatutaki kukumbuka huko, tunataka twende mbele, lakini msiturudishe tulikotoka. Nchi ni ajabu sana. CCM ni watu wa kutengeneza matatizo, alafu wao wanamleta mtu analeta maigizo, wanasema uende wewe kwa sababu tumemaliza kutengeneza matatizo, alafu upite wewe ukawaambia nimekuja wa kutatua kero za wananchi. Mambo ya kijinga kabisa. Wanatufanya Watanzania hatuna akili. Hauwezi ukatuletea mtu ambaye sura yake na damu yake ilishachafuka. Hakuna mtu anayependa kumuona, ila kwa sababu dola iko nyuma yake inalazimisha watu kwenda kumsikiliza. Na watu kuwa wengi kumsikiliza mtu usishangae. Hata jambazi akikamatwa kama Sugu, watu wanakuwa wengi kwenda kumuona. Kama jambazi amesumbua kwa muda mrefu akikamatwa, si watu wanaenda wakamshangae? Sasa ni swala la kushangaa kama watu wameenda kumuona huyu aliyetumwa kuja kuleta maigizo. Watu wanakuja kumshangaa kwa sababu yeye mwenyewe kwa kinywa chake amesema, anasema cheo hiki nilicho nacho ningekipata kipindi cha utawala wa Magufuli, nilikuwa na mambo ya kufanya kwenye nchi hii. Huyu anayezungumza hivi ndiye yule ambaye alikuwepo kwenye hiyo serikali, serikali ambayo ilijaa utekaji, serikali ambayo ilijaa dhuluma, serikali ambayo imefunga watu bila makosa. Huyu anasema ningekuwepo kwenye hiyo serikali, ni wazi kwamba angeendeleza utekaji. Alafu mtu huyo unamleta kwa wananchi eti watu wamchekelee. Unamchekelea mtu alitupitisha kwenye mapito mabaya. Mnatufanya Watanzania hatuna akili. Na ndio maana kwenye mikutano yao hiyo wanaenda ni wana CCM watupu. Eti elezeni kero, asa nilinyang'anywa nyumba, nilinyang'anywa kiwanja. Kwani umemuona ni mtu mwingine anaenda pale? Ni wana CCM watupu. Ndio ujue wanaleta maigizo. Hakuna mwenye akili timamu ataenda kwenye mkutano wa Makonda akasema eti anapeleka kero. Kero gani? Leo nchi umeme ukiwaka usiku, watoto tunaweka nao sherehe, tunasherekea umeme kuwaka. Tunasimama kufanya shughuli za usiku ambazo zinatakiwa kufanya usiku, tunaenda kunyosha nguo sebuleni. Tumeacha majukumu ambayo tunatakiwa tuyafanye usiku, tunahamia sebuleni kwenda kunyosha nguo. Hii si dharau hii? Maana kuna viwanda vinatakiwa kuendelea bila umeme kuwepo. Sasa tunaviendeleza viwanda vingine, tunahamishiwa kwenye umeme. Hizi ni dharau. Makamanda peoples, peoples. Tunduma wanajidai eti wanakusanya mapato makubwa kuliko halmashauri yoyote. Ndiyo mnakusanya, yanafanya nini? Tuambieni mradi wowote wa kiserikali ambao umekamilika hapa kwa 100%, tutajieni hata mmoja. Kati ya halmashauri zilizojengwa chini ya kiwango ni halmashauri ya mji wa Tunduma. Ni moja ya halmashauri zilizojengwa chini ya kiwango. Marumaru zile walizoweka chini, hata nyumba yangu siwezi kuweka. Si tumeziona halmashauri zingine. Mimi natoka halmashauri ya Busokelo. Mlioenda Busokelo muione lile jengo la halmashauri ya Busokelo, ufananishe na halmashauri ya kwetu hapa.
Haipo kabisa.
Hii ni wazi kwamba hapa halmashauri hii Inaongozwa na wahuni. Sasa kwa haya, Mheshimiwa Sugu, kwa haya nataka kuambia watendaji na jeshi la polisi na wakurugenzi na wakuu wa wilaya waweke uchaguzi mezani hapa peupe kwa haya yanayofanyika Tunduma, waone kama CCM itatoboa. Waone kama CCM itatoboa, uchaguzi uwe mezani pale, tupige kura. Na nawaambia Chadema tumejipanga na watu wakuja kugombea uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye chama chetu, tuna watu piwa. Juzi hapa mkuu wa wilaya alifanya ziara, kila walipomuitia mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa ndo huyu, akamuita mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, akasema hawa mliwakuta wapi? Mkuu wa wilaya na washangaa wenye viti waliopo wa CCM kwenye, akasema hawa mliwakuta wapi? Walishindwa tu kumwambia kwamba mzee, waliokuwa wanatakiwa tuliwakataa, tuliwaleta ambao sio. Tilipu hii tunasema tunataka twende tuliostahili kupewa na wananchi kuongoza mji wa Tunduma. Na waeleza haya wana Tunduma wenzangu, na nataka kurudia tena, siko hapa kwa ajili ya kuwafurahisha, nataka mfungue ufahamu. Tunapoenda kwenye uchaguzi huu, mtu asituletee mzaa. Huu ni uchaguzi ambao tunatakiwa kuonyesha kwamba Tunduma sio wale na waliosababisha uchaguzi uliopita tukafa tukaenda magerezani, walishahama wamerudi kwao, lakini wana Tunduma tuliuana hapa. Sasa hatutakubali tukauana sisi alafu wanaoleta mauaji waondoke salama, hatutakubali. Maana hata awe wa CCM sisi hatutaki afe, awe wa Chadema, ila wanaosababisha vifo hatutakubaliana nao. Hatuwezi tukafa sisi alafu waliosababisha vifo leo hii walisharudi kwao, wametuletea wengine. Na juzi hapa nimesikia wameanza kuletwa wapya kwa ajili ya kazi ya uchaguzi. Sasa nyie wapya mliokuja, naomba muje mkiwa na akili timamu. Maana huenda mmeambiwa vibaya kwamba Tunduma ni wa kuwachezea. Naomba muje mkiwa na akili timamu. Watendaji na tuhela twao walitokuwa wamewatengea tuwaposho kwa ajili ya kazi walioifanya, nato wakakuwa poa wajanja, hata posho hawajapata. Walitengewa milioni 89 zimeenda na wawili. Watendaji hapo wanavilio, wanasema jamani, tulifanya kazi ngumu na posho mmechukua. Na waomba jeshi la polisi turudishe heshima ya nchi yetu. Hata nyie hamuheshimiwi kwa hiki mnachokifanya. Serikali ya Chama cha Mapinduzi, naomba mnielewe sana jeshi la polisi. Tunapokuwa kwenye kipindi cha uchaguzi wanawaheshimu, wanawaona wa maana. Uchaguzi ukipita wanaanza kusema mnasumbua wananchi, mnatishia wananchi, hamna. Wakati wao ndio waliwatuma mtutishie. Sasa akili zenu jeshi la polisi zifunguke, na mko hapa mnisikilize vizuri. Na hata hii mikutano tunafanya hapa, kuna watu wamewaambia hawapendi tufanye, kwa sababu wanajua Chadema ndio chama pekee ambacho kinawafungua Watanzania wapate akili. Wao hawataki haya tunayoyasema tuyaseme, wanataka muendelee kuwa hivyo hivyo. Kuna watu saizi wako madukani kule wanasema siasa wanapoteza muda tu, alafu hao ndo wanaolia. Kuna watu wanaendelea na shughuli kule, wanatuona kama sisi tuko hapa hatuna unga nyumbani, hatuna pa kulala, kumbe tuna mashamba kama wao. Lakini iko siku tutakuja kusema lugha moja. Ndugu zangu wana Tunduma, viongozi wenzangu waliotangulia wamesema mengi, na mimi leo kwa sababu ni mwenyeji, tutatengeneza mikutano yetu ambayo tutapita kata kwa kata. Tutazungumza na nyinyi kwa ajili ya kupeana elimu ya kwenda kwenye uchaguzi. Lakini kubwa tulionalo ni kuwaomba, tunataka twende Mbeya kwenye maandamano tarehe 20. Na mimi kama mwenyekiti wa jimbo na kueleza ndugu yangu Sugu, umekuja hapa Tunduma, sisi ni faya kweli kweli. Tulioko hapa ni wachache kuliko tutakaoenda Mbeya. Tuna kosta za kutosha. Hili jambo sio zoezi la kubahatisha. Tumeandika majina ya kila kata. Tunataka kata moja ikishindwa kabisa itoe kosta mbili kila kata. Yaani kata moja itoe kosta mbili. Sasa tuna kata 15, ukipiga mara mbili nafikiri majibu mnayapata. Baada ya kusema haya, Ndugu zangu wana.